Samaki mmoja akioza, tenga moja limeoza. Kwa walimu sitokubali hilo, kwamba kuna mtu mmoja anavuruga, hatutokubali kusema walimu wote wameharibika. Sisi wote tutashirikiana. Kwa mfano, kuna klipu chache zinazunguka, unakuta mwalimu anamhoji mwanafunzi ana tepu alafu inazunguka. Hao sisi tutashirikiana kuwashughulikia. Na nitoe wito, mtu yeyote ambaye ni mwalimu asije akaharibu taswira ya mwalimu, kwa sababu ukipiga picha mwanafunzi halafu ukaisambaza, unasababisha wazazi wadhani kwamba walimu wako hivyo. Walimu hawako hivyo. Walimu hawako hivyo. Kwa hiyo wale ambao wamefanya hivyo, najua wote tunashiriki kuwalaani. Uongo kweli jamani? Na tukiwajua tuwaambie, tuwakemee, wasifanye hivyo. Faragha ya wanafunzi ni muhimu. Hata mwanafunzi afanye kosa la namna gani, faragha yake ni muhimu, ambayo siku zote mmekuwa mkiilinda. Nyie walimu mmefanya hivyo kwa sababu nyie ni walimu na mimi niliwahi kuwa mwanafunzi, basi ni walimu wangu vile vile. Sisi wote tumepita chini ya mikono ya walimu. Kwa hiyo nasema kwenu nyie kwa walimu, kuoza kwa samaki mmoja hakuharibu tenga zima. Tutaendelea kusimama na kulinda hadhi ya walimu, na sisi naomba tusimame kwa pamoja tufanye hivyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.